Lakini masaa imefika, tumrudishie Mungu shukurani, tumpatie ibada na sifa.
Amen.
Mtu asema amina.
Amen.
Mahali penye uko, inua mkono wako, hata kama uko wapi. Najua kwamba masaa mengine utaokoka, lakini Bwana huwa anataka wewe ndio okoke. Inua mkono wako juu, nataka kuomba. E Baba Mungu mwenye uwezo, mwenye mamlaka, nimeingia katika mji huu tena, lakini nataka kupanda madhabahu mapya, madhabahu ya kibali, madhabahu ya uwezo.
Ndiyo Bwana. Yes.
Mwenye uwezo na atatawala, mwenye kibali naye atatawala. Ondoa vita, ondoa madhabahu na makejeli yote.
Yes.
Samea wale tulioongea mbaya, Baba Jehova, kaongeza katika roho safi. Wacha Bwana ukatukuzwe ukainuliwe.
Ndiyo.
Nipe kwa muda dakika 7, nami nitakuwa nimemaliza kuhubiri Injili na mtu mmoja atakuwa ameokoka na ameinuliwa. Asante maana unatenda, na ni kwa jina la Yesu Kristo naomba hata kuamini. Mtu aliye na akili ampige Yesu makofi.
Amen.
Wazee, najua ya kwamba ni ngumu kumtafuta Bwana, lakini kwa sababu nimekuja kwenu na nikifika nyumbani lazima tutaenda pamoja, maana kuna neno nikubariki nalo leo. Mtu asema amina.
Amen.
Amen.
Mikono kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Niheshimu madhabahu ya mama mtumishi wa Mungu, ni mtume nabii, mwanamke jike, yani simba jike. Unajua simba jike ni nzito sana kuliko simba ndume, maana linaenda kuwinda likileta, na simba jike anaweza kimbia wakashinda jimba ndume sana kwa uwezo wote.
Atapenduka.
Lakini kwa leo mama, may God bless you much. You have spoken like a woman and a women in the years. Mtu asema amina. Mimi naitwa Barasa John, mimi ndio askofu mkuu wa hii kanisa unaona hapa, na Bwana atatenda, anainua na anatereka. Unaweza niangalia, lakini nashukuru Mungu. Mmesema masomo nilijaribu kusoma. I have a degree in criminology, nilimaliza mambo kama hayo yote. I'm now serving as an OCS and Pangani Police Station Nairobi. Mimi ni OCS polisi mkubwa sana. So hii mambo yote wacha na ujinga na upuzi unatembea nayo. Ya, wacha upuzi wako na ujinga wako. Neno la Mungu litawale na litende mema. Mtu asema amina.
Amen.
Inua mikono yako useme Jesus.
Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Siku moja
Yes.
mtu mmoja akaondoka asubuhi akaenda kwenye soko moja.
Yes. Amen.
Alipofika kwa soko akamtakua mtu mmoja, alikuwa lecturer.
Yes.
Yani lecturer ni mtu aliyesoma zaidi ya wote.
Amen.
Kama umesoma niambie utafikia wapi level ya lecturer.
Yes.
Akafika kwa nyumba ya soko akanunua punda zake 8.
Yes. Yes.
Aliponunua 8 akampatia lecturer.
Yes. Yes.
Akamwambia lecturer, now you are a narrator, na mimi ni class 2.
Yes. Yes. Yes.
Akampatia punda.
Yes.
Niendelee nisiendelee?
Endelea daddy.
Sijasikia watu wa nchi hii wazee, niendelee nisiendelee?
Endelea daddy. Endelea.
Akachukua punda 8 akampatia lecturer, akaniambia nifuatie mpaka nyumbani.
Yes. Yes. Yes.
Mtu wa klasi akaenda nyumbani.
Yes.
Alipofika nyumbani amekaa na akaweka lecturer, yani akatembea na punda zake akamletea lecturer.
Yes. Yes. Amen.
Akachukua punda 8, akachukua 7 zikaendelea, na akachukua moja akakalia, akatembea, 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 akafika kwa barabara, akahesabu punda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, na walimpatia punda 8.
Amen. Yes. Yes. Akaseme. Akaseme. Yes. Hey. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8.
Ya 8 haiko.
Yes.
Akashuka akaangalia.
Yes.
Alipoangalia akahesabu anapata 8.
Yes. 8. Akipanda.
Haleluya!
Yes.
Niendelee nisiendelee?
Endelea. Woo, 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 woo.
Say haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Lecturer, naongelea lecturer.
Lecturer.
Akakaa kwenye punda, akasonga songa, akafika kwa barabara tena, akahesabu punda zinapatikana 7.
Yes. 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 1. 7.
Ayayayaya, akashuka chini, akihesabu anapata 8, lakini akikalia anapata 7.
Yeah, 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 yeah. Woo. Yes. 8. 7.
Sema lecturer.
Lecturer. Woo! Woo.
Pigia Yesu aliye hai makofi.
Ah.
This is police of Kenya.
Yes.
Amen.
Bwana anatenda na alinikomboa. Nimefanya na kikosi cha GSU. Ile ngoma ukicheza na cheza na wewe. Ukitaka kuleta Sasa kila mmoja ainue mkono Bwana. Yesu ni hata kesho ndakuja kwako nikutembea, unanichukia nini? Mama Yesu apewe sifa. So sema amina. Ama hujaokoka? Leo niko na kuombea. Machozi umelia yametosha. Nakumbuka kwamba mwenye amesimama, nyoka yako haimtishi, majini yako hayamtishi, mazingaombwe hayamtishi, laana yako hayamtishi, kila anga yote yeye ndiye alinibariki.
Haitutishi. Haitishi. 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 Yes. Yes.
Sitaka kuyashika, nitayamaliza shauri ya.
Yes. Yeah. Woo! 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 God daddy.
Yaani ninyi hamsemi amina, kumaanisha mnanipima.
Yes, God God daddy.
Niinue mkono nisalamie.
Woo!
Haleluya. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu ni wa baraka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ninampenda huyu Yesu we, Mama Mary we. Akaendelea na punda. Alipokufika kwa njia, akapata pia mtu mwenye hajasoma. Akamuuliza, nilipewa punda 8, lakini nikihesabu punda zote ni 7. Moja imeenda wapi? Mwenye hajasoma akamwambia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ya 8 ndiyo umekalia. Yani lecturer hakujua nini anaendelea. Kuna watu wengine wanajiita lecturer, wanajiita wasomi, kumbe hawana ufahamu, hawana neno, ni wapumbavu, ni wajinga. Shauri ya hii ni matanga ya Raheli Bwana. Inua mikono nisalamie. Hata ukinikataa wameniandalia chakula nitakula. Watu huku mikono Bwana, nisalamie tu. Yesu ni Bwana. Ujui kesho ndio utakuwa mtoto wangu, nikuwe baba yako wa kiroho.
Aha.
Na wewe utakuwa mama kanisa yangu hapa Shandere Machumba, pita kwa kanisani hapa. Ninabadilisha tena. Yaani kuna watu wanaongelea mambo ya jirani, lakini yao wamekalia kama punda. Wanaongelea ndoa ya mwingine, lakini yao wamekalia. Wanaona kwa jirani kuna shida, lakini punda yao wamekalia. Wewe angalia mambo ya kwako, angalia mambo ya kwako.
Aha.
Can I change the nation here?
Change.
Nisalamie baba. Akikuja kwa matanga anaongelea kwa Mary, lakini ya kwake amemshinda. Mzee wake amempiga, anaona yako ndiyo anaongelea. Wacha tabia yako unaongelea. Hesabu maisha yako kwanza, hesabu maisha yako kwanza, hesabu nyumba yako kwanza. Shauri ya Hello. Sitasikia sauti. Hello. Lakini wewe unisalamie mzee tulichukinao wapi? I know the na wewe mikono kwa jina la Yesu. Nitakuandikia mtoto wako polisi kesho tu. Yaani anasema haka kanisa kamejivaa ma uniform na amesahau kakwao.
Aha.
Hao wamevaa white, yako black iko wapi? Wacha kuringa ringa. Yako black iko wapi? Wewe nao usione uniform. Wewe nao usiweke.
Hata kama ni nyeusi.
Hata ya black imekushinda, mnakombana na mzee.
Aha.
Ainua mkono useme Jesus.
Jesus.
Maandiko yanasema linda roho yako kuliko vyote unavyovilinda.
Kuliko vyote unavyolinda.
Roho yako ndiyo chemichemi ya uzima inakaa. Leo naambia watu wa Shanderema, lindeni roho zenu, wacha kulinda nywele, maana kwa roho ndio chemichemi ya uzima.
Hapo. Yes.
Hello.
Amen.
Can I start preaching now?
Yes.
Aha. Aha.
Niko nahubiri na kijana bado. Ona vile wana akwa. Na anapita anasema kale kachungaji ka. Umelaaniwa wewe. Wewe lazima okoke. Shanderema okokeni. Nyoka zenu zitaisha. Okokeni. Wacha madhabahu. Wacha manyoka. Umeroga watoto wa watu. Nasema wacha. Nasema wacha.
Wacha.
Mama, wacha nikusalamie. Yesu apewe sifa. Usiogope. Tete mbele, wewe umebarikiwa.
Amina. Kazi ya Bwana.
Haleluya. Umeona vile huyu mama ameng'ara? Amelinda nywele yake. Mavazi yake ni 55,000. Simu yake uongei. Viatu ni ya bei. Lakini moyo wake ni nani? Kilicho ndani mwa moyo wako? Ninasema wacha kulinda nywele yako, wewe linda moyo wako.
Hallelujah.
Ubarikiwe na watoto wako wote na maisha yako.
Amen.
Jamani, hatuko pamoja na ninyi? Wageni wa Raheli. Yesu apewe sifa. Wewe labda umekuja hapa kuiba hapa hiyo chakula. Nimesema wageni wa Raheli. Mbona jifanya uko na government ndio nini? Kabla hujaongea kitu, pima ni nani yako pale. Usije ukapingana na madhabahu kesho akakulamba.
Mhm.
Simunisamie wazae. Mkaje lakini. Usinichukie, mimi naenda tu. Eh?
Aha.
Nitoboe mambo. Mtu aseme nitembee.
Tembea.
Haleluya.
Amen.
Siku moja tukakuwa na wamama wawili.
Yes.
Mtu aseme wawili.
Wawili.
Mmoja ni mama kanisa kama huyu.
Hey.
Mwingine pia naye alikuwa anataka kuwe mama kanisa.
Hey. Amen.
Lakini yule mama kanisa akakuwa na roho ingine.
Hey.
Kama vile wengine wamekaa hapo wakiongea mabaya kwa kanisa.
Yes.
Mtu aseme Jesus.
Jesus.
Siku moja mwanamke huyu akakuja kwa akamwambia, dada yangu, dada yangu, nakupenda sana. Twende safari. Twende safari. Wakaondoka. Kumbe alikuwa anataka mfanye mambo machafu kwenye barabara. Na mwanamke huyu akamfuata, maana roho yake ni sawa kama ya Barasa akihubiri. Yaani moyo wangu ni kama kasabuni kakesha.
Hey.
Kasuri sana. Mtu asema amen.
Amen.
Wakaondoka wakapanda gari.
Yes.
Walipofika kwenye njia, mwanamke huyu akaambia driver, mshukishie pale. Lakini driver akasema tusonge. Wakasonga, wakasonga. Wakachukua mwanamke huyu akamweka kwa gari ingine, yani aina ya pick up. Wakampeleka, wakafika kwa msituni. Mwanamke akasema nini kinaendelea? Lakini maandiko inasema wakaenda wakampelekesha nyuma, wakasongeza gari mpaka kwa msitu, wakatupa mwanamke. Chenye mwanamke alifanya hakuangalia, kumbe nyuma kulikuwa na simba, walikuwa na njaa sana, wakaacha yule mwanamke kwa msitu. Lakini nataka nikwambie, mwanamke akapiga makoti akaanza kuomba, simba akamwangalia, simba akamwangalia, rabosakaka ibayandarabo sakantata rakaboseke. Mwanamke akaomba, hakuchoka. Mara hiyo hiyo simba moja akaenda, mwingine akaenda, watatu akatoroka, ya mwisho Akamwangalia mwanamke analia. Kumbe kulikuwa na barabara ilikuwa inapita kando. Mwanamke akipeleka mguu mbele, simba pia anaongeza. Kumbe hakuwa anataka mkule, alikuwa anataka msindikize. Kuna watu wamefomu njama ili wamalize maisha yako. Kuna watu wameungana wamalize maisha yako. Shanderema, kuna watu wameungana, lakini niko na kuta hiyo simba haitakuwa, hiyo magonjwa haitakuwa. Yeah.
Mhm.
Inua mkono wako. Wameungana pamoja, mtoto wako anasoma, wananyemelea.
Aha.
Hata mwingine anatoa ushuhuda, kumbe ndiye aliua huyu mtoto.
Mm. Speak it, man of God.
Unajifanya wewe ndio ushuhuda wa kupendeza, kumbe ulikuwa unanyemelea boma hili.
Aha. Mhm.
Huyu mzee akitoroka kwa boma ulikuwa wapi? Sio ndio unajua?
Mhm.
Umbwa takataka wewe.